Yes.
Sego Solo.
Solo. Yes.
Tayari leo umemwangusha mtu, umepata ushindi wa majaji wote watatu. Na wewe ndio bondia wa kwanza mzawa leo kupigana na bondia wa kigeni. Nataka uniambie namna ambavyo ilikuwa pambano lako kwa ujumla, ugumu uko wapi na namna bondia wako mpinzani wako ni mtu wa namna gani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano hili salama. Siku zote pambano waga sio lepesi. Mchezo wa kupigana huwa sio mwepesi kwa sababu ni mchezo wa ushindani. Hivyo pambano lilikuwa gumu, lina changamoto zake. Ya, lina changamoto zake, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru nimeweza kuzishinda changamoto.
Kama sijakosea, umetoka Dubai juzi siku sio nyingi, umetoka Uganda siku sio nyingi, na huko kote umefanya vitu vikubwa sana.
Tarehe 20 mwezi wa 5. Yes.
Kwako leo haikuwa ngumu kwa kiwango hicho, kwa sababu umetoka kushinda mapambano makubwa Dubai na Uganda.
Ya, haikuwa ngumu kweli, haikuwa ngumu kwa sababu ukiangalia hata toka Dubai mpaka hapa ni kama na mwezi mmoja nimecheza pambano. Nimeshinda Dubai kwa TKO na sasa nimekutana na bondia Malawi. Kwa hivyo kifupi nashukuru haijanipa changamoto yoyote zaidi tu ya kwamba chachu niliyokutana nayo, nimekutana na bondia kidogo mwana mchezo wa aina yake. Ya, kwa sababu naweza nikasema ni novice labda kifupi. Sasa nimezoea na sisi kweli nimejikuta nimezoea kucheza na mabondia wale maprofessional. Kama nikienda nje Ulaya nakutana na mabondia maprofessional nacheza nao naweza kuwadhibiti. Ila kweli kwa huyu imenipa ugumu sana kumpiga knockout kutokana ni mrefu sana. Lakini nimejitahidi kutafuta nikaona hapa unaweza kukuta balaa lingine tu likakutokea.
Watu wanasema yule jamaa mrefu amekupa wakati mgumu sana. Urefu wake haukuwa changamoto kwako ulingoni?
Siku zote urefu ni changamoto kubwa, lakini uoga sio sifa ya bondia. Kweli kanipa changamoto ulingoni kutokana na urefu wake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimejitahidi nimeweza kuzishinda changamoto hizo.
Nataka uniambie kitu kimoja. TPBRC imemwamuru bondia Pius Mpenda kuilipa taasisi ya Save Talent Sports Academy kiasi cha shilingi milioni 6 ndani ya siku 14.
Yes.
Hii ni taarifa ya kweli?
Hiyo taarifa nakanusha, sio taarifa ya kweli, sio taarifa ya kweli, nakanusha tena, sio taarifa ya kweli. Zaidi nipende kuambia ndugu wa Tanzania na mabondia wenzangu tuweze kujua katika tasnia ya ngumi tunaingiliwa na matapeli katika ngumi. Huyu bwana wa Save Talent kifupi naweza nikamuita ni tapeli kwa sababu kweli nakubali alinipa mkataba na aliponipa mkataba akashindwa mkataba yeye mwenyewe. Aliposhindwa mkataba na kuvunja mkataba akashindwa. Kwa hiyo aliposhindwa kuvunja mkataba mimi nikaachana naye na nikaendelea na mambo yangu. Umeona?
Maanake wewe sio ulovunja masharti ya mkataba.
Yeye ndio alioshindwa masharti ya mkataba.
TPBRC wanakuambia ulipe milioni 6, ni kweli taarifa umepata au?
Huo mkataba kwanza hatujasainishana kwenye TPBRC, na shangaa TPBRC wameuingiliaje huo mkataba?
Kwa hiyo maanake kwamba wewe ni uko huru na wala huna tatizo na mtu yoyote.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote, lakini huyu bwana mimi nilimwambia kitu kimoja, kweli kwa kuwa tuliingia mkataba na tukakubaliana, ila umeshindwa mkataba, mimi nitakulipa stahiki zako unazonidai husika, na ambayo pesa anaonidai mimi nakiri kabisa na nasema anadai pesa ndogo sana.
Anakudai shilingi ngapi?
Ndogo sana. Ndogo sana. Anadai.
Na bado hujalipa lakini.
Kiufupi na sasa nikasema hanidai kwa sababu hajakizi vigezo vya kimkataba yeye mwenyewe. Yeye ndio kashindwa mkataba, mimi namlipaje?
Okay.
Kiufupi labda niseme tu kwa in short and clear, hanidai chochote. Huyu mwasisi wa Save Talent hanidai mimi. Zaidi anatumia nguvu kubwa mpaka kutoa corruption kwa ajili ya kutaka kunikandamiza. Yaani anadiriki kutoa nguvu kubwa mpaka kutoa rushwa ili anikandamize mimi. Lakini ukweli nasema hivi, huyu bwana hanidai kwa sababu mkataba akashindwa yeye.
Akudai.
Na akashindwa mkataba baada mimi nilipotoka Uganda na nimerudi hapa na ubingwa wa dunia. Ndio mambo yakaanza kwenda mchaka ovyo ovyo. Umeona? Amekuja amepotezea zile mada. Of course ilikuwa kama mwezi wa ngapi hivi nimeshasahau, zimepita kidogo. Amesikia nimeenda Dubai nimerudi, zimepita kama miezi 6, 7 au 8. Kasikia nimeenda Dubai nimeshinda, kajua tayari nimekuwa tajiri bilionea, anakuja anaanza kufufua vitu vina vipo. Sasa hizi zinakuwa ni njaa tu za watu. Sisi mabondia kweli tunajitahidi tunacheza, lakini tunacheza labda tuweke wazi, tunacheza sio kwa faida kubwa. Wewe ukiniona nimeenda Dubai kama hivyo nimeshinda, usizani nimeshinda mabilioni. Kule naenda nacheza hela ya kawaida sana. Kushinda ni juhudi yangu mimi bondia. Naweza nikashinda na nikarudi na milioni 2, naweza nikashinda nikarudi na milioni 1 kutokana na makubaliano ya mimi na promoter aliniletea ule mkataba. Umeona? Kwa kushinda mechi sio kupata pesa, ila pesa zinakuja baada ya kutengeneza rekodi yako vizuri, pesa zitakuja. Sasa ndugu yangu alipoona hivyo akajua tayari nimekuwa bilionea. Ila mimi kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi katika tasnia yangu ya ngumi sana namtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Sababu ni bondia mchanga, naweza nikajiita bondia mchanga kwa sababu tasnia ya ngumi nimeanza 2021 ambapo mapambano rasmi nimeanza kucheza mwezi wa 7. Umeona? Mwezi wa 7 mpaka saizi na mapambano 8, ili pambano langu la 8. Nimeenda kuuzwa Ujerumani. Sio, unaelewa? Pambano langu la mwisho la nimepoteza, nimeenda kuuzwa Ujerumani. Baada ya kufika Ujerumani naambiwa hii mechi ni ya kupigwa na mimi nimeenda kupigana, alafu nimeshafika Ujerumani.
Yaani umeuzwa.
Naambiwa hutaki.
Promoter anakuambia hii mechi ya kupigwa.
Naambiwa hii mechi ni ya kupigwa, wakala wako hajakwambia. Sasa vitu kama hivyo ni changamoto za kimchezo na mimi inaniuma mpaka leo. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kanifuta machozi, nimeenda Uganda, nimerudi na ubingwa wa dunia. Nimeenda juzi Dubai, nimempiga mtu TKO. Ni juhudi zangu mimi na Watanzania wananiombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu wanajitahidi kutumia nguvu kubwa kunifelisha. Mimi nimetoka Mpanda Katavi kuja kuitafuta ngumi Dar es Salaam. Sijui unanielewa? Nimetoka Mpanda nimebeba kibegi na shuka ndani na shati. Nasema naenda kutafuta ngumi, nafika najiunga nako. Bado novice. Juzi hapa 2021. Sasa hivi mimi Tanzania ni bondia namba moja na mwenye renki ya nyota 2. Sasa hizi hata hao wengine wakubwa wakubwa wote ukiwaambia kuhusu mimi wanaingia mitini. Na kama wapo watie saini.
Nani aje?
Wote mabondia wakubwa.
Wewe uzito wako ni ngapi?
Mimi uzito wangu nacheza 72, 76 sasa yoyote au kuanzia 69, kuanzia 69.
72, 76, 69 iko nani? 69 Mfaume.
Angalia pale. Mfalme yuko 69. Ila ni kapteni wangu.
Kwa hiyo akitaumana.
Akiwezi kuumana, ni kapteni wangu.
Mwakinyo
Si bondia?
uzito wako pia.
Mwakinyo naweza kumzungumzia Mwakinyo ni bondia, tena bondia mzuri. Katika tasnia ya ngumi naweza nikamuita ni blaza. Umeona? Lakini kwa kuwa ngumi ni biashara tunacheza. Ngumi ni biashara, siongei kwa mabaya wala simzungumzii kwa mabaya. Mwakinyo ni bondia mzuri. Tanzania ni bondia mzuri, anaiwakilisha Tanzania vizuri. Ila katika ngumi za kibiashara akatokea promoter akatoka na Mwakinyo tunacheza naye kwa sababu mchezo wetu ni wa kupigana. Sio Mwakinyo tu, mabondia kibao hapo wakubwa wakubwa, ila wenye rekodi zao nzuri.
Kwa Ibra class uzito wako.
Ibra Class uzito wake wa chini zaidi. Yeah, kwa nahisi kwa ni kilo 60 pale. Sasa Pialali yule ndio uzito.
Pialali. Ndio uzito wako, si ndio? Ndio uzito wako.
Pialali anafika uzito wa kilo 69.
Kwa hiyo ikiwa fresh fresh.
Ni fresh kwa sababu narudia tena kusema ngumi ni biashara, afu ni mchezo kama michezo.
Biashara.
Kama jinsi ilivyo Simba na Yanga tunaona jinsi wanavyocheza kila siku. Wale ni marafiki, sio maadui wale. Umeona? Ila wanacheza kwa sababu ni biashara. Kwa hata mimi leo nitashindwa Simba na Simba utakuta wanacheza kama mazoezi. Hata sisi unaweza kunikuta mimi na Mfaume tunapigana ngumi lakini ni sparring. Umeona? Ila sasa tukija kwa hawa sasa watu wa pembeni na gym wale tutakuwa tunafanya biashara. Kwa tutabadilishana biashara. Iwe bondia yoyote nchini Tanzania.
Au sio?
Yes.
Bwana asante sana master.
Asante bwana. Nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mwanamvua Mrindoko. Wananipa support pia timu yangu nzima ya Katavi, watu wangu wa Transcargo wanani support sana. Kwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kushukuru timu Nakozi, kocha wangu la Majaa, pia media zote zinazonizunguka, Azam TV kama jinsi wanavyotuletea vitasa. Nipende kuwashukuru nao Pafu kwa kuweza kuleta event hii kubwa. Mimi ndo mara ya kwanza nacheza Mlimani City. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ni mechi yangu ya kwanza international kucheza ndani. Kifupi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri. Niwashukuru mabondia wote wa Tanzania. Kifupi niseme mabondia wote wa Tanzania mimi nawakubali na ninawaheshimu sana, lakini wajue ngumi ni biashara na ngumi ni michezo kama ilivyokuwa michezo mingine. Sio bondia akikuomba akikunadi labda kwenye media ionekane amekudharau. No, mimi naweza nikakutaka bondia fulani na nisiwe na uwezo wa kupiga, lakini kwa kutokana na confidence yangu najiamini, najua tunaweza tukafanya jambo. Umeona? Kwa maboksa wa Tanzania na waheshimu wote, haijalishi ni Kidutu, Kiduku, Dula Mbabe, Mwakinyo, nani, Selemani Kidunda, wote ni mabondia na nao respect kama mablaza zangu kwa sababu kwenye tasnia ya boxing wamenitangulia. Hivyo kitokea kazi tutasapotiana. Mimi kitokea kazi mfano Dula akaniita nikampe sparring, nitakwenda kumpa sparring. Ikatokea kazi Mwakinyo akaniita nikampe sparring, nitakwenda kumpa sparring. Umeona, kwa sababu na respect kama mablaza zangu, lakini katika ikitokea tukae mezani tufanye kazi, tutafanya kazi na ujamaa na undugu, ukaka, tutakwenda pamoja.
Nyota 5, asante sana.
Yes, asante.